Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais Dr. John Magufuli amemteua Dr. Willy Komba kuwa mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Walimu. Dr. Komba ambaye ni profesa mshiriki wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM amechukua nafasi iliyoachwa na Oliver Mhaiki ambaye amemaliza muda wake. Uteuzi huo wa Dr. Komba umeanza hii leo. Tukiachana na hayo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amewasili nchini Madagascar kupokea msaada wa dawa ya kutibu na kukinga ugonjwa wa corona. Akiwa nchini humo, Waziri Kabudi amekutana na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo katika uwanja wa ndege wa Antananarivo na kukabidhiwa shehena ya dawa hizo. Hivi karibuni Rais Dr. John Magufuli aliahidi kutuma ujumbe kwenda nchini humo kufuata dawa hiyo ili kuwasaidia Watanzania kujikinga na ugonjwa huo. Habari njema kabisa hiyo, mtazamaji. Usafiri wa treni kati ya maeneo ya Gongo la Mboto, Pugu na Ubungo unatajwa kupunguza adha ya usafiri wa umma kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Treni hiyo inaripotiwa kuwa kimbilio la watumiaji hao kwa kuwa huokoa muda wa kuwa katika foleni hasa nyakati za asubuhi na jioni. Katika sehemu ya 5 ya simulizi ya daladala jijini Dar es Salaam, mwandishi wetu Gervas Motebela anatuletea simulizi hiyo kwa kina zaidi.
Baadhi ya maeneo jijini kuna treni, usafiri unaonekana kuwasaidia wananchi hawa.
Katika miaka ya nyuma tulikuwa tunapata shida sana kugombea magari, kusukumana kwenye magari, lakini toka lilipokuja wazo la Mwakyembe kwamba treni zianze kufanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam, usafiri wa ndani, kwa kweli si usafiri wa treni umetukomboa kwa kiasi kikubwa, sio kazi ya Gongo la Mboto.
Usafiri wa treni umeturahisishia kidogo kutokana na wepesi na kuwahi shughuli zetu. Sasa hivi magari foleni na isitoshe na level seat, mtu anakaa muda mrefu hujapata gari.
Nzuri, inasaidia sana hasa kwa watu wanaotoka maeneo kama ya Gongo la Mboto, inapunguza msongamano.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe anazungumzia uanzishwaji wa usafiri huo alipokuwa katika Wizara ya Uchukuzi.
Mafundi wa TRL wote kipindi waliokuwa wamestaafu, na namshukuru sana alikuwa engineer Kisamfu pale, fanya kazi kubwa sana. Tukawaita tukawaambia, mimi nina pesa kiasi hiki, nakumbuka ilikuwa shilingi bilioni 3. Hii mimi nawaachia wiki nzima bilioni 3, nikiwaambia mnitengenezee vichwa vya treni vilivyoharibika vyote hapa ni scrap vyetu hapa, na mnikarabatie mabehewa si chini ya 15. Wakakaa wakasema sisi vichwa vya treni hapa vitatoka vitatu na mabehewa 14 15. Jamani, mnaniahidi? Ndio, kwa sababu ilikuwa ni uamuzi mgumu kidogo, kwa sababu ingeshindikana umepoteza pesa ya serikali. Lakini nashukuru Mungu, wale wazee walifanya kazi usiku kucha.
Maboresho ya safari za treni hiyo yanabainishwa na meneja wa treni za abiria TRC Ringo Mboma.
Kuna studies zimefanyika za maeneo tofauti tofauti, kuna kwenda Bagamoyo, kuna kwenda Twangoma, kuna kwenda Kongowe, kutakuwa na nyingine inatoka Chamazi zinaungana kule. Kwa hiyo tutakuwa vizuri, tuna mpango wa kuikamata jiji kwa kutumia usafiri wa treni.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe anasema lengo la serikali ni kwenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia ya usafiri na miundombinu kwenye miji mikubwa.
Malengo yetu ni kwamba sasa hivi tutaendelea kudesign kwenye miji, kila tunapopitisha treni idadi ya watu ikishakuwa ni kubwa, ikafika mahala kwamba mabasi hayawezi, na kama yataweza ni kwamba hayatakwenda kwa sababu magari yatakuwa mengi, msongamano unakuwa mkubwa. Basi tunaingiza design ya treni ili iweze kubeba watu wengi, iwafikishe maofisini kwenye shughuli zao za kiuchumi kwa muda mfupi.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanategemea usafiri huu wa treni kwa ajili ya kuwahi katika shughuli mbalimbali katikati ya jiji. Kutoka Dar es Salaam, Gervas Mwatebela, TBC.
Asante sana Gervas Mwatebela kwa ripoti hiyo. Mimi sijawahi kupanda treni, nafikiri ni wakati mwafaka sasa na mimi nikapanda ili niweze kujionea raha ya raha makaraha ya kutumia usafiri huo wa treni. Na kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba mtu akiwa na ulemavu hawezi kufanya chochote. Sikiliza taarifa hii ambapo tunaelezwa kwamba Masalu Basali yeye ni kijana mwenye ulemavu aliyepiga teke umasikini kwa miaka 20 kwa kazi ya kupiga debe. Kazi hiyo imemwezesha kupata makazi bora na kuendesha familia yake. Mwanaridhio wetu James Lerombo anatupasha undani wa ripoti hiyo.
Masalu Basali, mpambanaji aliyeamua kutafuta mkate wake wa kila siku kwa juhudi zake bila kukata tamaa. Kwanza anaeleza historia ya ulemavu wake.
Mimi nilizaliwa nikiwa mzima kabisa, lakini nikaugua polio. Baada ya kuugua polio nilikuwa mzima natembea. Mamangu na babangu wakajika miaka 10. Kwa hospitali zilikuwa ni mbali mno. Sasa mamangu akanipeleka kwa waganga wa kienyeji. Baada ya kunipeleka kwa waganga wa kienyeji, matokeo yake ndio akawa mpaka sasa hivi natembea namna hii.
Kazi ya upiga debe ndio ajira yake aliyoamua kuifanya kwa juhudi zote ili aweze kumudu maisha. Kwake kazi hii ndiyo muhimili wa kumudu maisha.
Siombiombi cha mtu, napambana mimi mwenyewe. Nikifika nyumbani na wakiwa mke wangu atakula, watoto wangu watakula. Unaona? Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwa kweli, mimi namshukuru Mungu.
Familia yake nayo inajivunia kuwa na baba mpambanaji ambaye hatumii ulemavu alionao kama mtaji.
Najivunia anapotoka tunapata kufanikiwa, anapata riziki, tunalisha, anatunza familia.
Kwa wenzake kijiweni, Masalu anabaki kuwa chachu ya mapambano na kujenga ari ya kuongeza bidii katika kazi.
Kama huyu mtu ana hali ya hivi na hajabweteka, kwa sababu mimi toka nimekuja Mwanza namuona anapiga debe. Kwa maisha yake hivyo hana miguu lakini anapiga debe. Wakati mwingine ananizidi, yuko fasta, yuko anachangamka kuingia kwenye gari, anauliza abiria unaelekea wapi.
Hajalia serikali nisaidie. Unakuta mtu mwenye hali nzuri, amesoma chuo kikuu, amesoma yani ana elimu, lakini anazidiwa na mtu yule hajasoma hata darasa la 7.
Yote hayo ni hapo kesho katika TBC Hadubini Habari kwa Kina, ambapo tutaangazia kinagobaga maisha halisi ya Masalu Basali ambaye ni mlemavu lakini ameamua kupambana na kujikwamua kiuchumi. Kutoka hapa jijini Mwanza, mimi ni James Lerombo.
Bila shaka mtazamaji, kuna kitu ambacho umejifunza kutokana na habari hiyo. Je, umewahi kusikia uwepo wa nguzo za asili za mawe na masalia ya zana za mawe zinazopatikana katika eneo la Isimila? Kwa Kiingereza wanasema Isimila Natural Pillars. Hizi zipo huko wilayani Iringa, mkoani Iringa. Fuatana na mwandishi wetu ujionee maajabu hayo yanayopatikana hapa nchini Tanzania pekee, ambapo inasadikiwa kuwa binadamu wa kale aliishi hapo na kutumia zana za mawe yapata miaka milioni 3 iliyopita. Taarifa kwa kina, huyu hapa Irene Mwakalinga.
Eneo la Isimila lenye mandhari ya kuvutia na ya kipekee ni maarufu kwa vivutio vya aina mbili. Cha kwanza ni nguzo za asili za mawe na cha pili ni masalia ya zana za mawe walizotumia binadamu wa kale yapata miaka milioni 3 iliyopita.
Hichi tunaambiwa kwamba ni kisu ama ni silaha yoyote ya kukatia nyama, na iliweza kutumika na watu walioishi hapa miaka milioni 3 iliyopita.
Afisa mfawidhi wa mambo ya kale Hilary Jabri anasema kuwa nguzo hizo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo mwanzoni ilikuwa ardhi ya vijilima vidogo ambavyo vilivyomomonyoka kutokana na mvua na upepo hadi kubakia tabaka la juu na kuwa gumu mithili ya jiwe na kuzuia sehemu iliyobaki. Aidha, Jabri anasema taarifa za utafiti wa mambo ya kale zimethibitisha kuwepo kwa binadamu wa kale walioishi eneo hilo lililokuwa msitu mnene na kujishughulisha na uwindaji huku wakitumia zana za mawe.
Ni kituo chetu ambacho unaweza kujua historia ya mwanadamu toka alipoanza na mpaka anavyoelekea, jinsi alivyoweza kupambana na mazingira yake na kuweza kujikimu maisha, kutengeneza zana za mawe kama visu, shoka, na hata hapa pia nimepata masalia ya chungu.
Pia inaonyesha kwamba binadamu naye alikuwa akija akikaa baada ya ugunduzi wa moto na akawa anaendelea kuundaunda vitu, ingawa si katika shepu nzuri, lakini ndo tayari alishaanza kujitegemea na mazingira.
Aina hii ya nguzo za asili za mawe haipo mahala popote duniani zaidi ya hapo Isimila. Je, Watanzania wenyewe wanakijua kivutio hiki cha kihistoria?
Sijawahi kutembelea kabisa toka nimezaliwa mwaka 1975 na nimekuwa mwenyeji wa Iringa kwa miaka yote, lakini sijawahi kupata nafasi ya kutembelea makumbusho yetu.
Mkuu wa wilaya Iringa Richard Kasesela anawaalika waandaaji wa sinema nchini maarufu kama Bongo Movie kwenda kuigizia katika eneo la Isimila.
Naona hata wale, nashangaa hata wenzangu wale wa Bongo Movie, kwa nini hawajaja kufanyia sinema zao sehemu kama hizi ili kutangaza hata eneo hili linavutia sana katika sinema mbalimbali.
Lakini kwa nini Watanzania hawana utamaduni wa kutembelea maeneo ya vivutio?
Mimi nadhani kutokuwa waelewa na kuto kuona umuhimu labda wa kutembea. Maana watu wengi hatujui umuhimu wa kutembea pia, kwamba tunajifunza vitu vingi.
Hii ndio Isimila ambayo wengi huenda wameishia kuisoma tu kwenye vitabu vya historia mashuleni. Irene Mwakalinga, TBC Aridhio, Iringa.
Na mtazamaji, wakati ukiyatafakari hayo ya huko Iringa, je, kwa nini historia ya mji wa Ujiji mkoani Kigoma uliokuwa maarufu karne ya 19 kwa biashara ya utumwa imesahaulika tofauti na miji ya Bagamoyo na Zanzibar? Kulifahamu hilo, fuatana na mwanaardhio wetu Egidius Audax.
Mwambao wa ziwa Tanganyika katika eneo la Ujiji, mji wenye historia ya kipekee katika biashara ya utumwa iliyotokea miaka 1800.
Niliposimama hapa, eneo hili linaitwa Kabondo. Nyuma yangu unaweza ukaona ni makazi ya watu, lakini kipindi cha biashara ya utumwa hapa palikuwepo kambi ya watumwa. Ni makazi waliokuwa wanawekwa watumwa baada ya kukusanywa huko, wakisubiri kusafirishwa hadi Bagamoyo.
Watumwa walianza safari ya kilomita 1200 kutoka Ujiji hadi Bagamoyo kwa ajili ya kuuzwa Mashariki ya Kati, ambako walikuwa wakitumikishwa katika mashamba na viwanda.
Kabla hawajaondoka kutoka hapa, walikuwa wanaweza kupumzishwa karibuni ya mwezi mzima, bado wanavuta nguvu upya ya safari ndefu watakaifanya.
Mji wa Bagamoyo umepata umaarufu mkubwa kutokana na biashara ya utumwa. Maelfu ya watalii kila mwaka wamekuwa wakifika katika mji huo kusoma na kujionea historia ya biashara ya utumwa, lakini hali ni tofauti kwa mji wa Ujiji.
Sijui tuna makosa gani kwenye serikali, lakini kulikuwa na mahala pazuri sana pa kutengeneza historia nzuri, na baada ya vile vivutio vyetu vikitangazwa sawa sawa katika nchi zinazoendelea kama Ulaya na sehemu zingine mbalimbali, China huko duniani, wanaweza wakaja watalii na wakatuingizia pesa za kigeni.
Kwa mfano ukienda soko la watumwa ambalo liko hapo Usagara unaweza ukasikitika. Kwanza pale kulikuwa kuna kisima, lakini hakionekani, hakithaminiwi wala hakikujengewa kama kisima. Mtu yote hawezi kujua wapi kuna kisima.
Sekta ya utalii inatajwa kukua kwa kasi hapa nchini, inachangia asilimia 17.6 katika pato la taifa, huku ikitoa ajira kwa Watanzania wengi. Mji wa Ujiji unatazamwa kuwa bado unaweza kuwa sehemu muhimu katika utalii wa kihistoria na utamaduni.
Serikali imepanga kama mikakati kama saba. Kwanza ni kujenga barabara ya zamani inaitwa Kasulu Road. Pili, ina mpango wa kujenga barabara ya lami kutoka Ujiji sasa hivi Kagera kwenda Mgumile. Pale Mgumile patajengwa daraja. Kwa hiyo kwa kuanzia mwezi wa 7 kama tunavyozungumza, vitu vyote vishafanywa kazi. Nimshukuru sana Rais John Pombe Magufuli, hii kitu ameiona kama Ujiji ni mji wa ukumbusho.
Hii ndiyo Ujiji iliyokuwa kitovu cha biashara ya utumwa. Historia hii chungu kwa Watanzania inatajwa kuwa inaweza kuwa faraja endapo ikitazamwa katika jicho la utalii itakaloirudisha Ujiji kwa sehemu muhimu ya uchumi wa Kigoma na Tanzania kwa ujumla. Egidius Audax, TBC, Aridhio, Kigoma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.